Za uhakika ndani mpaka nje. Masanja TV. Watangazaji mahiri waliobobea. Masanja TV. Kwa habari za uhakika, michezo, burudani. Masanja TV. Nakala za taifa, biashara na uchumi.
Masanja Television, we do gospel.
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Kwa muda huu tunakwenda kumsifu na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Unaweza mkaukaribisha jirani yako, mwambie karibu tumsifu na kumwabudu Mungu. Mwambie pia ibada ya Facebook imeanza. Kwa hiyo karibuni tunapokwenda kumsifu na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Siku ya leo nipo na kaka Elisha, lakini pia nipo pamoja na kaka Joel. Mimi mwenyewe naitwa Happy. Kwa karibuni tunapokwenda kumwambia Mungu wetu ya kwamba yeye ni mwema na anastahili kusifiwa na kuabudiwa. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Yes, tunaweza kumsifu Bwana Yesu. Hakuna kama wewe, umetukuka milele, hakuna kama wewe, umetukuka,
Umetukuka milele.
hakuna kama wewe, wewe umetukuka, kuka milele, hakuna kama wewe, umetukuka milele, hakuna kama wewe, umetukuka, umetukuka milele. Yes, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna, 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 Sema Bwana, Bwana, hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna, unaweza Bwana, unatosha Bwana, Hakuna, oh, hakuna, wewe ni mfariji wa wafariji,
Hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe.
Bwana, Bwana, Bwana.
Haleluya. Hakuna kama wewe Bwana. Yeah. Bwana tunakutukuza wewe.
Sema Bwana,
Bwana, Bwana,
wewe Bwana,
Bwana,
wewe ni Bwana,
Bwana,
tunakutukuza,
tunakutukuza.
maana wewe ni Bwana,
Bwana,
wewe ni Bwana,
Bwana,
wewe ni Bwana,
Bwana,
tunakutukuza,
tunakutukuza.
maana wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, tunakutukuza. Haleluya! Unaweza ukamchezea Bwana mahali ulipo, yeye anastahili kupewa utukufu na heshima. Haleluya! Bwana, oh, Bwana, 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 tunakutukuza. Imba Bwana, wewe Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu mwema, tunakutukuza. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe Bwana tunakutukuza. Wewe ni Bwana, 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 Bwana tunakutukuza. Haleluya, tunakutukuza wewe Bwana. Wewe ni mwema, hakuna kama wewe Mungu wetu. Tunaungana na maserafi na makerubi kukuabudu wewe mtakatifu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe mfalme. Mioyo yetu itakuabudu wewe siku zote mfalme. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Pokea utukufu wote. Haleluya Yesu, tunakuabudu wewe Bwana. Oh. Haleluya Yesu, tunakuabudu wewe peke yako mfalme. Oh. Ni wewe peke yako mwenye uweza Bwana. Tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana,
Tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Hallelujah, Yesu. Hallelujah.
Amen. Thank you, Jesus.
Hallelujah, Bwana, wewe ni mwema.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Wewe ni mwema.
Bwana,
Wewe ni mwema Mfalme.
Wewe ni mwema,
haleluya.
Asante Bwana Yesu.
Yahweh.
Asante kwa wema wako.
Yes, haleluya.
Asante Mfalme. Asante Bwana.
Basi mpaka hapo tulipofika, Mungu awabariki sana kwa wakati ambao tulikuwa nao, wakati wa kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu pamoja. Mungu akubariki wewe ambao ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo tunafungua mpaka wakati tumemsifu na kumwabudu Mungu wetu. Wakati huu ni wakati mzuri tena ambapo tunakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa siku ya leo. Mungu akubariki, kaa tayari kabisa kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Halo, bila shaka umekwisha tayari hisi mguso na uwepo wa Mungu kwa sababu ya baada tu ya kuabudu. Nataka nikwambie kitu moja. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Na hakika kwamba moyo wako umeandaliwa tayari kwa sababu ya kusikia neno la Mungu. Na niko mahali hapa mimi kuweza kushirikiana na wewe kwa kifupi sana juu ya neno la Mungu, lakini nataka nikutie moyo. Tufuatilie katika linki ambayo unaiona hapo chini. Nataka kujua unanufaika namna gani na TV ya Masanja Television. Kwa hiyo kama unakuja Biblia yako, nataka nisome na wewe neno la Mungu, lakini nataka kufundisha kidogo juu ya kitu kinachoitwa maombi. Na kwa sababu ni maombi, ningependa tumshukuru Mungu, alafu moja kwa moja Baba, katika jina la Yesu tunaelekeza mioyo yetu kujifunza kutoka kwako. Tunatambua uwepo wa Roho Mtakatifu na kwamba yeye peke yake ndiye mwalimu wa kweli aweze kutufundisha na kututia katika kweli yote. Tunatarajia kupokea na kusikia kutoka kwako. Zungumza na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Nataka kushirikiana na wewe kitu ambacho nimekiita kuomba au maombi. Kuomba au maombi. Hii kitu kuomba au maombi, kama wewe ni familia katika watu waliookoka, si kitu kigeni, kinajulikana sana, kwa sababu mtu hata akiokoka leo tu au kesho, katika mambo mengi ambayo atataka kuanza kuya practice ni pamoja na maombi. Sasa swala gumu ambalo linajitokeza ni kwamba katika makanisa mengi sana, yani utakuta kwamba asilimia ndogo sana huwa wanajishughulisha sana na maombi. Wengi huwa hawana mvuto wa kwenda kwenye maombi, na kuna sababu. Unaona, utakuta hata kanisa lenye watu labda 10,000 utakuta ni portion ndogo sana ambao ni waombaji. Kanisa 5,000, I mean 15,000 ni portion ndogo, 3,000, 1,000 kwa kadiri ya kanisa lilivyo, lakini utakuta asilimia ndogo sana huwa wanapenda kuparticipate katika kitu kinachoitwa maombi. Na mara nyingi ni kwa sababu watu wengi wameomba, imefika sehemu fulani maombi hayana mvuto kwao kwa sababu hawajaona majibu. Sasa hawajaona majibu si kwa sababu Mungu hajibu, ni kwa sababu wengi hawana uelewa, hawafahamu. Na mimi leo niko mahali hapa kukufundisha neno la Mungu kwa sababu nataka ufahamu kwamba neno la Mungu linaweza kukusaidia. Okay? Fungua moja kwa moja kitabu chako cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 3. Yakobo sura 4. Watu wengi hawajapokea majibu, si kwa sababu Mungu hajibu, isipokuwa kwa sababu watu wanaomba vibaya. Naona wanaomba vibaya. Sasa neno la Mungu linasema hivi katika Yakobo sura ya 3, sura ya 4 mstari wa 3. Sema hivi, hata mwaomba wala mpate. Hapa anazungumzia hata mwaomba, maana yake hao watu ni wanaomba. Lakini anasema hata mpate. Alafu imetolewa sababu, anasema kwa sababu mwaomba vibaya ili mtumie kwa tamaa zenu. Sasa neno hili, neno vibaya, ndio ambalo litakusaidia kujua, kwa sababu neno vibaya kwa Kiyunani, lugha ile iliyotumika kuandika maandiko ya Agano Jipya, linasomeka kakos. Neno kakos maana yake isivyo sahihi, naona yenye nia mbaya. Kwa hiyo si kana kwamba Mungu hapendi kujibu maombi, isipokuwa watu wanaomba vibaya. Sasa ingelikuwa maombi yote watu walivyoomba wanaomba vizuri, isingetumiwa neno kubaya, kwa sababu imesema wanaomba vibaya kwa sababu kuna kuomba vizuri. Ukiomba vizuri maana Mungu atakujibu. Sasa na mimi nataka nikusaidie ili uweze kufahamu, kwa sababu kuna kitu ambacho natakiwa ujue kwamba maombi ni sanaa ambayo inamtaka muombaji awe na uelewa wa neno la Mungu. Yaani ni sanaa ambayo yenye kumtaka muombaji awe na maarifa ya neno la Mungu. Maana kama hauna ufahamu au uelewa wa neno la Mungu, maombi itakuwa ni kitu kigumu sana kwako, kwa sababu hatuombi tu kwa sababu ya kuomba, tunaomba sambamba na neno la Mungu. Kiukweli ni kwamba Mungu hana matatizo ya kusikia.
Unaona? Yaani Mungu sio kama ana matatizo ya kusikia. Ukisoma katika Zaburi ile ya 94 mstari wa 9, maandiko yanasema aliyetia sikio mahali pake asikie, aliyelifanya jicho asione. Maana yake Mungu kimsingi hana matatizo ya kusikia. Sasa kama hana matatizo ya kusikia, inakuwaje watu wanaomba alafu wapate majibu? Nimesema kwa sababu watu huomba vibaya. Unaona? Wanaomba vibaya. Hata ukisoma Isaya sura ile 59 mstari wa kwanza, maandiko yanasema tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu kimsingi hana matatizo ya kusikia. Hana kabisa matatizo ya kusikia. Na hata ukisoma kwa mfano, ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 12 inasema hivi: kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu yuko involved. Angetamani kuweza kusikia na aweze kujibu, lakini kwa sababu watu wanaomba vibaya inakuwa ngumu kuweza kuexperience majibu ya yale ambayo wanaomba. Na ndicho ambacho nataka niongee, kwa sababu nimekwambia maombi ni sanaa inayomtaka muombaji awe na ufahamu wa neno la Mungu. Bila ufahamu wa neno la Mungu huwezi kuomba. Sasa kuna mambo ambayo nataka nikuonyesha hapa kwamba maombi yenye kupokea majibu ni matokeo ya mambo matatu makuu, matatu. 1 2 3, mambo matatu makuu. Na nimesema mambo matatu makuu maana yake sio kwamba ni matatu tu, lakini nataka kupoint mambo yaliyo makuu, yani yaliyo ya muhimu matatu. Okay? Moja, yani inasema maombi yenye kupokea majibu ni matokeo ya mambo matatu makuu. Sasa moja, muombaji ni lazima ajue haki zake katika Kristo. Mtu yote anapotaka kuomba, usikurupuke. Kwanza jitahidi kufahamu, okay, nini ni haki yako juu ya kile ambacho unataka kuomba. Unaona? Kwa sababu hii itakuposition vizuri kabla hatujaomba. Inakupa msaada wa kuweza kujua. Kwa hiyo ni lazima ujue haki zako. Sasa unaweza kusema mchungaji, kwani sisi tuliokoka tuna haki? Of course una haki. Unaona? Na hiyo haki haitokani na wewe mwenyewe binafsi. Biblia inasema ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21 inasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa sababu ya dhambi zetu ili sisi tuweze kuwa wenye haki wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo sisi ni wenye haki wa Mungu. Tunayo haki katika Kristo. Ndio maana tunaweza tukasimama katika uwepo wa Mungu bila hatia. Ukisoma Wakolosai sura ya 1 mstari wa 12 anasema alitustahilisha kupokea urithi wa watakatifu katika Mungu. Tumestahilishwa. Tunayo haki. Unaona? Na anasema lolote kama Mungu kwa jina la Yesu, yani jina la Yesu linatuqualify kuweza kuaccess mbingu. Kwa hiyo tunayo haki. Kwa hiyo muombaji ni lazima aweze kujua haki zake katika Kristo. Namba 2, muombaji ni lazima ajue ahadi za Mungu. Usikurupuke katika maombi. Ukitaka kuomba maombi, tambua nini Mungu ameahidi kuhusiana na hilo ambalo unataka kuomba. Ukijua kila ambacho Mungu ameahidi unachotaka kuombea, kuombaji unakuwa rahisi kwa sababu unajua unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yohana anasema lolote tuliombalo sawa sawa na mapenzi ya Mungu twajua anatusikia, na tukijua tunasikia, tunajua tunapokea zile haja tulizopokea. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu Mungu ameahidi nini juu ya kitu tunataka kuomba. Ya tatu, muombaji ni lazima ajue matumizi sahihi ya imani katika neno la Mungu. Nataka ufahamu kitu kimoja hapa kwa sababu ni muhimu sana. Usipokujua vile imani ina function, unaona, utashindwa kujua maombi, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kuomba Mungu akafanya instantly ukapokea jibu lake hapo hapo. Lakini kuna mambo mengine ukiomba unashangaa kwamba ni kama vile wana wa Israeli walivyolazimika kuzunguka ukuta wa Yeriko mara 7 kwa siku 7. Unaona? Na siku ya 7 wakazunguka mara 7 zaidi. Unaona? Na wakati wanazunguka, of course inawezekana wamezunguka mzunguko wa kwanza hakuona hata ufa, mzunguko wa pili hamna hata ufa, mzunguko wa tatu hamna hata ufa ukuta kuonyesha kwamba utaanguka. Unaona? Lakini walimaintain maelekezo, hatimaye wakaona ukuta ukaanguka. Kwa hiyo kuna yale maombi ambayo unaweza kupata moja kwa moja hapo hapa, lakini kuna yale ambayo una exercise imani kwa kusimamia unachokisimamia mpaka unakuja unaona udhihirisho wa kile ambacho ukiomba. Kwa hiyo muombaji ni lazima ajue matumizi sahihi ya imani katika neno la Mungu, kwa sababu ni muhimu sana. Sasa kuna vitu vingine vya muhimu katika maombi ambayo unatakiwa kufahamu kwamba ni vizuri kufahamu yale ambayo tayari Mungu amekwisha kuyafanya. Unaona? Unajua Yesu alipokwenda msalabani, alipokufa msalabani, akazikwa, akafufuka, kuna mambo ambayo ameaccomplish tayari kishafanya. Na hayo yanaweza kumpata, anaweza akaenjoy mtu yoyote atakayemwamini. Unaona? Kwa mfano wokovu. Unaona? Hauhitaji kusema Baba naomba uniokoe. Hauhitaji kusema kitu kama hicho. Unachohitaji ni kuisikia Injili, kumwamini Yesu Kristo, then unaokoka. Kwa nini? Kwa sababu imelipiwa. Unaona?
Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa ufahamu ambayo tayari Mungu amekwisha wafanyia watu wake. Hayo ni muhimu sana ufahamu, ambayo ni tofauti na yale ambayo ameahidi atatufanyia. Unaona? Sasa watu huwa wanachanganya mambo, wakati fulani wanajaribu kumwomba Mungu mambo ambayo tayari wameshapewa. Unaona? Ukiomba mambo ambayo tayari umeshapewa utapoteza muda. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unaomba mambo ambayo huna uhakika nayo. Unaona? Na ukiomba, kwa sababu maombi sio kitu kama kucheza kamari, sio kama kucheza sijui biko au namna gani kwamba unabahatisha. Hapana. Maombi ni kitu ambacho unatakiwa ufahamu, ni unauelewa neno la Mungu, kwa sababu Mungu hana matatizo ya kusikia na Mungu hana shortage ya supply kiasi kwamba unaweza kuomba mpaka akasema bwana huyu jamaa ameleta hitaji hili, kwa kweli tunashangaa huku mbinguni hata sisi wenyewe tutafanya namna gani. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hakuna ambacho unaweza kaomba mbingu isiweze kusupply eti kwa sababu hawana hicho mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Unaona? Ndio maana Yesu alisema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7, alisema ninyi mkikaa kwenye neno langu na neno langu likaa ndani yangu, ombeni mtakalo. Unaona, ombeni mtakalo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kuomba mbingu ikasema kwamba hiki kwa kweli hata sisi wenyewe hatujui tutakitoa wapi. Hakuna kitu kama hicho. Unachotakiwa ni uelewa neno la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unafahamu kuna ni mambo gani tayari umeshafanyiwa ambayo tayari ni yako kama muamini, hayo unahitaji kuombea. Hayo unahitaji kujua jinsi ya kuya access ili uyafikie na yaweze kuwa na udhihirisho katika maisha yako. Ni tofauti na yale ambayo Mungu ameahidi atafanya, alafu sasa wewe ukaamua kumwamini Mungu kwa sababu ameahidi. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri ukielewa uelewa huu unakuandaa vizuri ili kuweza kuomba maombi ambayo huwa yanapokea result. Nje ya hapo utakuwa ni mtu tu miongoni mwa watu ambao wanapenda kulia, wanapenda kulalamika, wanapenda tu wanaita maombi, lakini ukiangalia contents unakuta kwamba ni kulalamika tu. Unaona? Anaweza kusema ni maombi, lakini ukiangalia kumbe alikuwa analia tu. Unaona? Ni tofauti kwa sababu Mungu akasema, ndio maana unasikia watu wanasema bwana tuwe na wiki ya kumlilia Mungu. Kwa nini unataka kumlilia Mungu? Kwa nini unataka kumlilia Mungu? Unamwazia nini? Unafikiria kitu gani? Na I understand kwamba unaonyesha hisia kwamba tunataka tu na nyakati za kujizili na I understand language, lakini kama lugha ina make sense kwa namna yoyote, ni lazima make sense kama jinsi ilivyo ili kusaidia, kwa sababu usizungumze tu kwa sababu ya kuzungumza. Kwa sababu maneno yana maana, na maneno useme hivi, nilikuwa na maana hii. Okay, jifunze kusema ulichokuwa unamaanisha ili watu waelewe, badala ya kuzungumza kitu ili wategemee watu waweze kuamini. Hapana. Kwa hiyo unapotaka kuomba ni lazima ufahamu unataka kufanya kitu gani na unataka kufanya namna gani. Tambua kuwa wewe na mimi Mungu hakutuita katika Kristo Yesu afa akatuacha tujipiganie tu wenyewe. Unaona? Au tuishi kwa kubuni tu wenyewe tunafanya. Hapana, kuna instruction, kuna specific instruction katika maisha ya Kristo ambayo zinaweza kusaidia ukatembea vizuri katika imani. Na hiki ndicho ambacho Mungu anataka ufanye. Okay? Kwa sababu kupitia maandiko matakatifu twaweza kutambua mambo kadha wa kadha. Neno hili la Mungu, Biblia, linafunua fikra za Mungu, yani yale anayotuwazia. Linafunua mipango ya Mungu, mipango alionayo juu ya maisha yetu. Na pia linafunua mapenzi ya Mungu, yale anayotaka Mungu sisi tuweze kuexperience katika maisha yetu. Na pia linatusaidia sisi kujua mahusiano tulionao na Kristo, kwamba sisi sio wageni, sisi sio watoto wa kambo, hapana, tuna ushirika. Alafu linatusaidia kufahamu aina ya agano tuliloingia, kwamba sio agano la kale, ni agano jipya. Biblia inasema lina ahadi zilizo kuu na bora zaidi. Kwa hiyo tuna ushirika ambao umekuwa sealed kwa njia ya damu ya Yesu Kristo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu anataka tujue jinsi ya kunavigate katika maisha ya kiroho kwa imani tulionayo katika Kristo, na si kubahatisha. Mungu ategemee muamini aishi maisha ya kubahatisha. Kwa hiyo tunaweza tukayajua mapenzi ya Mungu, tunaweza tukajua mawazo yale ya Mungu anatuwazia, tunaweza kujua mipango alionayo, na pia tunaweza kujua hata yale aliyotuahidi. Tunaweza kujua kupitia neno la Mungu, kwa sababu watu wanapokuwa wajinga wa neno la Mungu wanaenda ni kama mtu ambaye anaingia kwenye chumba chenye giza, unaona, alafu akishaingia kwenye chumba chenye giza, kwanza hata hajui switch iko wapi ya kuwasha. Pili, ameambiwa akatafute kitu ambacho hawezi hata kujua kiko wapi. Kwa hiyo unajaribu kupapasa mle ndani, itakuchukua muda mrefu sana kuweza kufikia malengo, kwa sababu utakuwa unaishi maisha ambayo hayana mwelekeo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe baadhi ya uombaji mbaya. Naona sitaweza kusema mambo yote kwa sababu dakika hazinitoshi, lakini nataka nikupe tu angalau clue ya namna ambayo ukiomba maana yake unaomba vibaya, na nitakusaidia kujua kwa nini inakuwa ni vibaya, kwa sababu kama haiko kimaandiko, maana yake si kwamba mbinguni wamekataa kujibu au hawataki kusikiliza, ni kwa sababu ni kwamba una deal na tofauti ya frequency.
Yaani mbinguni wala hawana taarifa kama unaomba, wala hajui kama unaomba. Kwa hiyo sio kama wamekunyima, isipokuwa hawakusikii. Unaona, hawakusikii kabisa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana unaweza kudhania kwa nini sipokee majibu, ni kwa sababu umetofautisha, unatembea kwenye frequency ambazo sio zenyewe. Sasa nataka nikuonyeshe mifano ya kuomba vibaya. Kwa mfano, kama nilivyosema, kuomba ni sanaa inomtaka mwombaji awe na uelewa au fahamu wa neno la Mungu. Sasa watu wanaomba vibaya, wanaombaje vibaya? Kwa mfano, kitu cha kwanza utakuta mtu anaomba maombi kama haya, anasema hivi: Baba Mungu, naomba umuokoe labda mjomba, shangazi. Anasema naomba umuokoe ndugu yangu, muokoe. Inaonekana huyu jamaa kweli ana mzigo na anatamani ndugu yake aokoke, lakini afahamu kwamba maombi kama hayo yani yana maana hii, yani ni maana kama, yani nikikutafasiria maana ya maombi kama hayo ni kama unamwambia Baba Mungu, naomba umtume Yesu aje duniani, afe msalabani, amwage damu, achukuliwe, azikwe, afufuke siku ya tatu. Watakwambia hiyo tushafanya. Mjomba wako ni kwamba tu hana taarifa, sio kwamba mjomba wako anahitaji taarifa. Hicho tushafanya tayari, Yesu ashakufa kwa ajili ya mjomba wako au shangazi yako. Kwa hiyo kinachohitajika sio muombee kwamba Mungu amuokoe. Ni afadhali ujue kitu kimoja ambacho tunatakiwa kufahamu kwamba maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae ili kila mwaminie asiangamie bali aone uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza kuona hilo hitaji lako Mungu ameshalijibu kwa kumtoa mwanae. Sasa anatakiwa aokoke namna gani? Ukisoma kwa mfano Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 3 mpaka 4, maandiko yanasema hivi: hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Unaona, Mungu tayari anataka mjomba wako aokoke. Lakini ili mjomba wako aokoke anahitaji kusikia Injili, alafu anahitaji kuamini Injili, alafu anahitaji kumkiri Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo cha msingi hapa, mwambie Mungu, naomba umsaidie mjomba wangu asikie habari njema. Naona labda kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ufahamu. Ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi kwamba Mungu wa dunia hii amewapofusha wale wasioamini ili nuru ya Injili isiweze kung'aa. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kudina ile roho inayowapofusha watu. Kwa hiyo wewe kama muamini, badala ya kumwombea Mungu nani mjomba wako, shangazi yako au ndugu yako aokoke, wewe deal na ile roho inayompofusha ndugu yako, ili hiyo roho ikiachiliwa, alafu muombee akutane na Injili. Akikutana Injili ataokoka. Kwa nini? Kwa sababu gharama imelipwa, wokovu umeachiliwa. Unaona, wokovu sio kitu cha kuombewa upokee. Wokovu ni kitu cha kuombewa wokovu sio kitu cha kuombea kwamba Mungu akuokoe. Wokovu ni kitu cha kuombewa ili upokee. Unaona, upokee wokovu. Kwa hiyo namna kupokea wokovu ni kwa njia ya kusikia Injili. Unasikia Injili, unaamini Injili, unamkiri Yesu Kristo, unaokoka. Unaona? Kwa hiyo tukijua neno la Mungu tutasave nguvu zetu baada ya kupoteza muda wa kufanya mambo ambayo kimsingi hana maana katika habari ya mambo ya rohoni. Inawezekana ina maana katika jamii unaishi nao, kwa sababu anakuona unakesha, anakuona unaomba, anakuona unafunga, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna rekodi. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni sadaka isiyo na maana. Angalia tena kitu kingine hapa katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 30 mpaka 61, maandiko yanasema hivi: kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, ni yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Hii ni habari ya Paulo na Sila ambao walikuwa wamefungwa gerezani. Wakiwa gerezani, Biblia inasema wakasifu, wakaomba, tetemeko likatokea. Yule polisi magereza akazania kwamba wametoroka, akataka kujiua, wakamwambia tuko wote hapa, hakuna aliyepotea. Baadaye ikatokea nini? Wakaja watu wasema tufanyeje tupate kuokoka? Hawakusema hivi, mwambie baba yako akuombee au mwambie ndugu yako akuombee. Hapana, wakaambia muamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoomba, omba ili mtu aweze kusaidika kwa njia ya imani iliyo katika neno la Mungu. Labda nikupe mfano wa mwisho kwa sababu hatuna muda, ambao unaonyesha watu wanaomba vibaya. Unaona, watu wanakuta mtu anaomba vibaya na hajui kama anaomba vibaya. Ngoja nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Mfano wa mwisho tu. Unasema hivi. Sasa Bwana Yesu, naomba kwa jina la Yesu. Kwa mfano mtu anasema Baba katika, yani anaomba, anamuomba Bwana Yesu, afa anaomba kwa jina lake. Ni makosa. Huwezi ukamuomba Yesu kwa jina lake. Huwezi. Unaona, mimi naitwa Deo Lubala. Hebu fikiria, huwezi ukaja kuniomba mimi kwa jina langu. No, haiwezekani. Isipokuwa mimi naweza nikakutuma mahali fulani ukaombe kitu kwa jina langu, wale kama wananijua watakupa.
Unaona? Kwa hiyo huwezi kumuomba Yesu kwa jina lake. Huwezi. Hata yeye amesema lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu. Unaona? Hata sehemu nyingine Yesu anasema hivi, siku ile hamtaniomba mimi jambo lolote. Unaona? Kwa sababu kuna nyakati walikuwa wanamuomba, kuna wakati fulani waliishiwa wine wakamuomba akafanya. Kuna wakati fulani walipungukiwa samaki wakaomba akafanya. Kuna wakati fulani walitaka kuzama wakamuomba akafanya. Lakini anasema kuna siku hamtaniomba mimi, lakini mkimuomba Baba kwa jina langu hilo atafanya. Kwa hiyo ninataka kuonyesha kwamba hatuombi vizuri kama tunaomba tofauti na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi katika Yohana sura 16:23. Anasema amin amin nawaambieni, mkimuomba Baba neno lote atawapa kwa jina langu. Kwa hiyo hiyo mifano miwili nimekupa ili uweze kuona hakuna sababu ya kuomba vibaya. Jaribu kujikita katika neno la Mungu. Jenga tabia binafsi ya kutamani kulifahamu neno la Mungu. Alafu fungua moyo wako ili uelewe neno la Mungu ingie ndani yako. Uelewe neno la Mungu kiingia ndani yako, maombi inakuwa sio mzigo. Unaona? Maombi inakuwa tu sio muda wa kulia tu. Of course kulia ni hisia ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Kulia sio kigezo kinachoimarisha maombi. Unaona? Kulia sio kitu kinachofanya Mungu, da, hawa watu wamelia sana, hebu wajibuni. Hapana. Unaona? Kulia ni hisia tu, na ni hisia zinaweza kuja aidha umepata habari njema, zinaweza kuja au umepata habari mbaya, unaweza ukalia, lakini kulia sio kigezo cha kumsukuma Mungu kufanya kitu chochote, isipokuwa ni hisia ambazo wote huwa tunakuwa nazo, na ni jambo zuri kufahamu kwamba Mungu hujibu maombi sambamba na neno lake. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu ambaye amenifuatilia. Naomba kwa maneno haya machache ninayozungumza nayo yakamfungue moyo wake, yakampe hekima, maarifa na ufahamu, aishi maisha ya ushindi ambao Kristo aliyafia kwa ajili yake. Katika jina la Yesu, amen. Amen.
Kwa habari za uhakika ndani mpaka nje. Masanja TV. Watangazaji mahiri waliobobea. Masanja TV. Kwa habari za uhakika, michezo, burudani. Masanja TV. Nakala za taifa, biashara na uchumi.
Masanja Television, we do gospel.